Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, ni ukaribishe tena katika dondoo za asubuhi ambapo tunazipitia kurasa za juu za magazeti mbalimbali nchini yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Kwa kuanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa kabisa mbele hapa inasema ripoti maalum, machinga wanavyoweka rehani maisha watembea kwa miguu, na kila baada ya sekunde 24 kifo kinatokea, yadaiwa kuwa chanzo cha ajali za barabarani. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Hapa pia kuna habari picha ikionyesha viongozi wakuu wa vyama vya upinzani nchini Tanzania. Yupo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, pia yupo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, huku kushoto kwake akiwepo Mheshimiwa Salim Mwalimu. Na taarifa hapa inaeleza kwamba viongozi wagombea upinzani watoa tamko rasmi kupinga matokeo. Habari kamili ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inasema JPM kukabidhiwa hati leo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inasema polisi Zanzibar wakili kumshikilia kigogo wa juu ACT Wazalendo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5. Lakini pia habari nyingine inasema ndege kubwa ya aina yake yatua Dodoma kwa mara ya kwanza. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3. Nikikamata gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele kabisa hapa, habari kubwa inasema JPM avunja rekodi ya watangulizi wake. Magufuli mwaka 2015 alipata kura milioni 50, alipata kura milioni 8.46 sawa na asilimia 58.6. Lakini mwaka 2020 Magufuli amepata kura milioni 12.5 sawa na asilimia 84.4. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Lakini pia Mkapa mwaka 1995 yeye alishinda kwa kura milioni 4.02 sawa na asilimia 61.8, huku mwaka 2000 Mkapa alishinda kwa kura milioni 5.9 sawa na asilimia 71.7. Wakati huo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2005 alishinda kwa kura milioni 9.1 sawa na asilimia 80.3, huku mwaka 2010 akishinda kwa kura milioni 5.3 sawa na asilimia 63.8. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2, huku pia kuna habari nasema homa ya uchaguzi, Chadema ACT wakataa matokeo, vyama 9 vya kubali. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4, huku habari picha nyingine nikionyesha kwamba sipati picha bunge lijalo. Hiyo ni habari inayopatikana ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari inayosema asilimia 80 ya magari mitumba yanayouzwa Afrika ni hatari. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3. Na kuna habari pia inasema kaunda suti hata mwanamke haimkatai. Hiyo ni katika upande wa mitindo. Nikilikamata gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa mbele inasema Chadema ACT wataka uchaguzi mkuu urudiwe, watangaza kutoyatambua matokeo yote yaliyotangazwa na NEC pamoja na ZEC, wataka kushinikiza ziundwe tume mpya huru kusimamia marudio. Habari kamili inapatikana ukurasa namba 3. Lakini pia kuna habari inasema wagombea uraisi wa vyama 9 watangaza kushirikiana na JPM. Habari kamili ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inasema Airbus yatua Dodoma kwa mara ya kwanza. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 8.
Lakini pia kuna habari inasema sura mpya 170 wabunge wa majimbo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Lakini pia upande wa michezo kuna habari inasema mpinzani wa Kiduku gumzo kwa kipigo. Lakini pia kuna habari inasema baada ya siku 4 polisi wakiri kumshikilia Mazrui. Hiyo ni ukurasa wa 4. Na pia kuna habari inasema fahamu nafsi yako ilivyo ya thamani mbele ya Mungu. Hiyo ni katika mahubiri ya Jumapili. Nikilikamata gazeti la Mwanaspoti, hili ni gazeti la michezo ambalo ukurasa wa juu kabisa hapa habari kubwa inasema mna hesabu lakini Kaze abeba tatu nyingine, Sapong avunja mwiko Msoma. Habari kamili utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari nyingine inasema VPL leo Jumapili ni Kagera Sugar wakichuana dhidi ya Mtibwa saa 10 kamili jioni huko Bukoba. Lakini pia huko habari nyingine nasema huko Simba utamu umerudi, Boko arejesha furaha upya, apiga mbili za mkwezi Uhuru. Ilikuwa ni mechi baina ya Simba pamoja na mechi kati ya Simba na Mwadui iliyochezwa jana katika uwanja wa Uhuru. Lakini pia habari kwenye gazeti la Mwanaspoti nyuma huku kuna habari nasema mtafutano Solskjaer amewekewa Arteta mbele mechi ya 100. Habari kamili utaipata ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari katika nyuma ya gazeti la Mwananchi, habari za michezo. Habari kubwa hapa inasema Ndemla Sapong watakata katika mechi ambazo zimechezwa jana. Lakini pia kuna habari inasema mpinzani wa Kiduku gumzo kwa kipigo. Hii ni gazeti la Mwananchi upande wa nyuma kabisa huku kwenye section ya michezo. Lakini pia gazeti la Nipashe upande wa michezo linaeleza kwamba Chama aiamsha Simba, Yanga ya kazi ni mpira burudani na pointi 3 muhimu. Huku na habari inaeleza kwamba Leeds United yashauriwa kumsajili Rose. Ya gazeti la Habari Leo, gazeti la Mzalendo pia habari picha hapa kubwa inamuonyesha msemaji wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Humphrey Polepole, na huku habari kubwa ikieleza kwamba imani ya wananchi kwa JPM chanzo ushindi wa kimbunga, imefanua ukurasa wa 9, huku habari nyingine ikieleza kwamba CCM yaja na kasi kubwa utumishi kwa wananchi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3. Na huku kuna habari nyingine picha ikionyesha Airbus ya ATCL ya tua Dodoma, na kuna habari nyingine ikieleza kwamba Msekwa achambua bunge lijalo ni la kazi si burudani. Huku habari nyingine ikieleza kwamba sababu 3 za Maalim Seif kushindwa uraisi. Ni makala. Na huku kuna habari nyingine ikisema katibu mkuu ACT Wazalendo wengine 32 mbaroni Zanzibar. Hiyo ni gazeti la Mzalendo, jipatie gazeti lako kabisa uweze kupata habari zote hizi kwa undani zaidi. Hapa kuna gazeti la Jamvi la Habari pia limetufikia mezani kwetu, ambapo habari kubwa inaeleza kwamba walioshindwa urais wampongeza Magufuli, wasema ushindi wake unatokana na uzalendo, uadilifu na kazi kubwa aliyofanya, waridhishwa na matokeo yaliyotangazwa na NEC, wawataka wananchi kutokubali kushawishiwa na maneno ya uongo ili kuleta vurugu. Huku kuna habari picha inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aliyekuwa mgombea kiti cha urais kupitia chama cha CCM Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, huku habari ikisema CCM asanteni wa Tanzania, yaahidi utumishi uliotukuka, waliochaguliwa watakiwa kufanya kazi kwa bidii. Dr. Mwinyi kuapishwa leo huku Magufuli akiapishwa Novemba 5. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Huku na habari nyingine ikieleza viongozi wa dini wawataka walioshindwa uchaguzi kukubali matokeo.
Na habari kamili inapatikana ukurasa wa 4, huku kuna habari pia ikisema marais Afrika wampongeza Magufuli kwa ushindi wa kishindo. Hizo ni habari kutoka kwenye gazeti la Jamvi la Habari.